Na siku bado kidogo sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi yetu, na niko hapa kama nilivyowaambia kuwataarifu jambo moja, inaweza likaonekana dogo lakini ni kubwa. Kwa majina yangu naitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Nazungumza kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza niwatakie uchaguzi mwema ndugu zangu wa Tanzania wenzangu siku ya Jumatano, nikiamini kwamba kabla hujatoka kwenye kituo nyumbani kwako kuelekea kwenye kituo utamwomba Mungu akuongoze ili uweze kupiga kura kwa heshima, kwa hekima na kwa busara. Niko hapa kuongelea takriban mambo matatu. La kwanza, na taarifa ya kwamba mgombea wa Chadema Tundu Lissu amepanga kujitangaza kuwa ameshinda kabla hata ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza. Na kikao chao hicho wamekaa juzi katika sehemu moja maeneo ya kusini na kupanga hivyo kwamba kabla tume ya uchaguzi haijatangaza mshindi, yeye atakuwa ameshajitangaza. Lakini kwa nini anajitangaza mapema kwamba ameshinda kabla ya tume haijatangaza? Ni mwendelezo ule ule wa kwamba wameplani kuwa na vurugu kubwa katika nchi yetu, na lengo lao ni kuharibu taswira ya Tanzania kimataifa na kitaifa. Kumbuka yeye alijitangaza kabla ya tume haijatangaza kwamba kashinda. Lakini nini hawa watu kwa nini wanafanya hivi? Wao wameplani kwamba vurugu lazima zitokee katika uchaguzi huu, na Maalim Seif familia yake yote ameshaiondoa Zanzibar, anakaa peke yake. Maalim Seif hana familia, hana mke pale Zanzibar wala watoto, yeye kaishakimbia. Anataka Wazanzibari wauane, alafu yeye watoto wake wanaangalia kwenye TV. Baadaye anaambiwa na yeye anaingia kwenye serikali anakula bata, wakati Wazanzibari walio wengi wamekwisha vunja mguu, mikono, wanavuja damu. Kwa hiyo Seif anataka kuvujisha Wazanzibari damu, Maalim Seif, ili yeye apate kura. Na wamekuwa wanapanga ripoti, yani plani zao ni kwamba hiyo ni kwa bara na Zanzibar. Wakipata ripoti kwamba Maalim Seif ana kura 10, ile 10 wanaongeza sifuri mbele, ndio walivyo plan. Kwa hiyo inakuwa 100. Na wamekaa kikao kabisa kwamba kila kura 10 lazima uongeze sifuri ili ionekane kwamba wewe una 100. Kama una 20 unaongeza sifuri, kama una 100,000 unaongeza sifuri. Nimeona ni watahadharisha wa Tanzania, ni mipango ambayo wamekuwa wanakaa na kujisifu kwamba wana watu kwenye zeki, kuingia, wanapotoka na wanakokwenda, ili kumaintain status ya amani yetu. Kwa hiyo watalii kama 200 hawa wanaingia tu ghafla kwenye kipindi kigumu kama hiki, inakuwa sio mchezo. Inakuwa sio mchezo. Kwa hiyo nimekuja hapa kujaribu kuwatahadharisha kwa namna hiyo na Watanzania. Wakati namaliza ni washauri kwamba mwende mkapige kura, na ukishampigia Magufuli kura, wewe ondoka nyumbani kwako kasubiri matokeo. Na sisi wote ambao tunajuana, wale wafuasi wa Rais Magufuli tunafahamiana na tunajuana. Nadhani zaidi ya wapiga kura milioni 22 wana mlengo wa Magufuli katika milioni 29, na tunafahamiana sana. Na ukidadavua namna CCM alivyo na kura katika kila mkoa, ni wazi Rais Magufuli ameshashinda, na ndio maana wapinzani wanataka kuanza kujitangaza kabla hata ya tume ama zeki. Sasa tunafahamiana sisi ambao tunamsupport Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais ni binadamu na lazima mtafakari wakati unaenda kupiga kura, unaenda kupiga kura ili wakina Jeffrey Smith, kina Robert Amsterdam na wakina Joe Trippi na wale waliokuwa wanaingia mikataba mibovu katika nchi yetu mbalimbali warejee Tanzania, ama ukapige kura ya nchi yetu endelee kuwa na amani, nchi yetu iendelee kusawazisha NEC. Lakini mbili, Ana propaganda yake sasa ya kituo hewa na matokeo hewa, baada ya kuona kwamba Rais Magufuli amevunja ngome zao zote, kwa sababu ngome ya wapinzani ilikuwa kanda ya kaskazini hapo kwa Mbowe pale, umeona hali ilivyo. Arusha mjini umeona hali ilivyo. Kilimanjaro kwa ujumla umeona hali ilivyo. Kwa hiyo wao wanaangalia zile ngome zao baada ya rais kuzivunja na mgombea wa CCM, sasa wanaanza kuja na hoja ambayo haina mantiki kwamba kituo hewa, sijui wapiga kura hewa, sijui majina hewa, hiyo hewa inatoka wapi wakati Rais Magufuli anafanya mikutano inaonekana kwa wananchi wote? Na bahati nzuri hata Robert Amsterdam ambaye ndio wameplani kumweka Tundu Lissu au rais wetu ambaye yeye ni raia wa Canada na Marekani, anaona, na tumekuwa tunamtumia picha za Rais Magufuli ama mikutano ya Rais Magufuli kwenye peji yake ya Twitter. Mimi ni sehemu ya watu ambao namfollow yule bwana, na kwa sababu anaandika mabarua mengi kuhusu rais ya uongo, sisi tunamtumia barua nani ile video pamoja na still picture zile, tunamuonyesha Rais Magufuli alivyo na watu. Sasa wewe unapokuwa unazungumzia kwamba The Hague anakwenda nani? Aliyepanga kujitangaza kabla ya tume au anakwenda nani? Lakini Robert huyu ambaye ni wakili wa Tundu Lissu kwa kweli anafanya mambo ya hovyo sana na ni mpumbavu sana, na popote alipo na hata mtafasirie kwa Kiingereza ambayo mnamsikia huko, ni mjinga sana, na kamwe Tanzania haitaongozwa shabikia matatizo katika nchi yetu. Matatizo hayo yatakuwa ni tatizo kweli kweli, na kwa ukubwa wa nchi yetu na makabila yalivyo mengi kwenye nchi yetu, tukishabikia hayo ya Tundu Lissu kujitangaza kabla hata kutangazwa na tume, tutakuwa tunaelekea kubaya, na hata Mwenyezi Mungu atatushangaa. Taifa ambalo miaka yote liko salama, lina utulivu wa hali ya hewa, hali ya amani iko vizuri. Mataifa jirani, tuseme mataifa yote ya Afrika, sisi ndo kama nyumbani kwao. Hapa ndo mahali ambapo nchi hii ilisaidia mataifa yote karibu ya kusini mwa Afrika kujikomboa. Halafu baadhi ya watu wanataka kuharibu taswira ya nchi yetu, nchi ya Mwalimu Nyerere, nchi ya baba wa taifa. Na mimi nawaombeni sana Watanzania mtafakari hayo kwamba taifa ambalo aliliacha Nyerere lilikuwa moja, sasa kuna baadhi ya watu wanapanga kuanzisha vurugu ambazo zitakuwa hazina kikomo. Kwa hiyo ndo nikaona nije niwaambie kwamba huyu mtu amepanga kujitangaza kabla ya matokeo. Lakini pia nimshukuru kwamba mambo haya ambayo nimekuwa ninamwambia huyu mgombea kutoka Ubelgiji anaitwa Tundu Lissu, amekuwa anajibu, na wakati mwingine anajibu kwa kejeli, lakini mimi najua siwezi kumjibu pia mwehu, maana Tundu Lissu ni mwehu, ana cheti pale Mirembe anacho na ushahidi upo. Sasa nikijibishana na mwehu nitakuwa naonekana na mimi ni mwehu, kwa sababu mimi nachangia pato la taifa kwenye nchi yangu.